Mzuri lakini kuna wakati unazingua. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ukiufuatisha mwili sana kufanikiwa ni mtihani. Ukiufuata mwili sana kuona mbingu ni mtihani. Ukiufuata mwili sana kuwa mtu wa maana ni mtihani. Ukiufuata mwili sana kufanya kitu cha maana ni mtihani pia. Ukiufuata mwili sana kumiliki gari lako ni mtihani. Ukiufuata mwili sana kula vitamu ni mtihani. Kama kuna kitu kimesababisha maskini wengi hapa duniani, basi ni mwili. Kama kuna kitu kimesababisha matajiri wengi hapa duniani, basi ni mwili. Tofauti kati ya waliofanikiwa na wasiofanikiwa ni kwamba watu waliofanikiwa ni mmoja kuupangia mwili na mwingine kupangiwa na mwili. Mwili umeumbwa kupenda starehe, raha na kutulia tu. Ukiusikiliza sana umekwisha, wengi waliopuuza mwili wametoboa. Waliamua kufanya mwili ufanye kinachotakiwa kufanyika na sio kinachotaka mwili kufanya. Michael Jordan asingetoboa kama angekubali kuendeshwa na mwili. Cristiano Ronaldo amekubali kuumiza mwili ili tu afikie ndoto yake. Warren Buffett analala masaa machache toka ujana wake akijisomea vitabu. Arnold Schwarzenegger kama angekubali kuendeshwa na mwili basi asingejulikana dunia nzima. Mwili utakwambia nimechoka bwana. Ukiufuata tu basi ndo inakula kwako. Mwili utakwambia sijisikii vizuri bwana. Ukiutii ndo umiliwa huchomoki. Mwili utakwambia nataka bia mbili. Ukitii kwisha maneno yako. Mwili utakwambia nataka pamba kama za Koffi Olomide. Ukatii basi. Jiulize kuwa mwili wako unakupangia sana kufanya nini. Ukiushinda, Kuna mwingine mwili wake unampangia kuvaa mashati ya mitumba ya jerojero. Ukiushinda mwili lazima utoboe, ukikushinda lazima utoboke. Pwa! Jipatie soft copy za vitabu vya Denis Mpagaze kwa shilingi 25,000 tu. Lipa kwa M-Pesa 0753665484 hadi kopi piga 0753690907. Kuna wakati unatakiwa kubomoa vilivyokamilika ili kupata vizuri zaidi. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne 21. Na mimi hapa naitwa Ananias Edgar.
Ah, ALIDOZ mwana sababa.
Fraga got the recipe.